Senior Dave TV. With a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heart
Watu wa kwenyu hawajui kama shamba yako ilienda?
Sijawaletea.
Eh? Haujai waelezea?
Mm.
Kwani
Wazazi wako uhai?
Mm.
hawakutembeleangi?
Bado.
Mm.
Mm.
Na huyu mzee mmeoana na yeye ni kwa muda gani?
Tumekanga.
Hmm?
Tumekaka.
Miaka ngapi?
Sikumbuki.
Haukumbuki ni miaka ngapi?
Mm.
Okay. Ni sawa. Sasa oh, mam, umesema huyu umejuana na yeye pale kwa muda gani? Ama ulikuwa unaona hiyo boma hapo, umeona hiyo boma hapo kwa muda gani?
Hiyo mboma tangu nimuone huku alikuwa na muda tangu nianze kumuona kama miaka 10.
Mm. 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 Oh, miaka 10.
E,
Kwa hivyo bwanake unamjua, mnamfahamu vizuri?
e, namjua.
Eh. So hiyo nini yote ilikuwa imefanyika, haukuwahi sikia labda wale watu wa nyumba kumi, chief ama wakisema kitu?
Mm. Mm.
Kuna ile kitu walisema kuhusu hiyo shamba ambayo ilikuwa imechukuliwa?
Sasa chenye ilikuwa
Eh.
hawa watu na huyu mama na bibi na bwana yake ni wenye ni wale watu wanakuanga wambaya, watakangi kukaribisha wageni kwao.
Mm. Mm. Mm.
Ni penye tu ukiwaonea unawaona ni wale tu ni wajirani, lakini kukaribiana hawatakangi, kama bwana yake hakukuwa anataka.
Mm. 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 Oh.
Eh.
Ni watu wabaya ama ni wale
Sasa mm.
Ni wenye yani ni kama hawapendangi wageni kwao.
kunyamaza?
Mm.
Sijui ni inakuanga ni nini ingine anaweza kumwelezea, lakini hatakangi wageni kwao.
Mm. Eh.
Mzee yake hakukuwa anataka.
Mm.
Akienda huko anapikia bibi yake makelele.
Oh, mzee ndiye alikuwa anapiga kelele.
E, e, mm,
Oh. Okay. Na sasa kama wewe mwenye ulikuwa umemsaidia kulala kwako,
mm,
unaweza furahia kama rafiki yako, kwa sababu mtu anasema wewe pia wewe si wewe kuna watoto,
eh,
wewe uko na wasichana.
eh, mm,
Sasa mimi ningeomba umchukue kama sister yako ama kama mtoto wako, upige hiyo picha vizuri, uone kama angekuwa ni dadako mwenye mmezaliwa na yeye, ndiye angekuwa anateseka hivyo, hata kama bwanake labda hakuwa anataka watu kwao, si ndio?
mm, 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 mm,
Nataka umchukue kama sister yako ama umchukue kama mtoto wako, utusaidie wewe na sisi na wale watu wengine, tuhakikishe ya kwamba amepata mahali pazuri, mahali anaweza fanya nini, anaweza kaa.
mm, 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 mm. Kukaa. Mm.
Unaweza ukatusaidia kufanya kitu kama hiyo?
Unajua mimi naweza kukubali, lakini mzee yangu ndio hawezi akakubali.
Mm. Mm. Mm.
Anasemanga yeye anaweza ongezewa mzigo ingine.
Mm.
Na wanaona maisha ni mangumu siku hizi, sababu hata bwana yangu ni mtu ya vibarua,
Mm. Mm.
anaendanga leo anapata, saa ingine anaenda anakosa.
Mm.
Akikosa pengine ni mimi tu inaenda tu, nikipata hata ikiwa ni ya kufua ndio ninaleta kwa nyumba tunakula na watoto.
Mm. Mm.
Na unaona sasa kuongezea mzigo ingine,
Mm.
sijui kama mzee atakubali.
Mm.
Eh.
Okay.
Mm.
So kando na kumleta kwako, tunaweza tukamsaidia akuwe na kwake.
Mm. Pengine hiyo
Mm. Okay.
pengine asaidiwe awe na kwake,
Mm.
mkiwa Mungu yani Mungu akimuinua, yani naona nyinyi ni watu wazuri, mnapenda tuseme watu ambaye wale hawana.
Mm. Mm. Asante.
Ni kuenda mwende tu, Mungu amuongezee, mtafute mahali tu apate mahali ya kukaa.
Mm. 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 Mm.
Hata mimi naweza kufurahi.
Mm. Okay. Sasa juu amesema pale naye hataki kurudi, na yule mtu mwenye alimfukuza pale akona documents, akona barua za hiyo shamba. Kwa hivyo kumtoa pale itakuwa ni ngumu, kwa sababu vile alikuja wakaongea na huyu, wale wenye walimnyang'anya shamba wakaongea na huyu na wakachukua hiyo shamba na wakamforce huyu mama akafanya nini, akasign pale, unaona?
Mpangumu.
So ile njia yenye tunaweza fanya ni huyo mtoto wake, wewe unamfahamu huyo msichana wake?
Saa ingine nikimwona tu inaweza kumjua.
Mm.
Na akionekana si wanaweza kuongea na mama yake.
Mm.
Unajua saa ingine wasichana saa ingine bila nini, pengine anaweza kuguswa na Mungu ajue penye anaweza kaa na mama yake.
Mm. Mm. Oh. Huyo msichana anaweza guswa na Mungu ajue mahali anaweza kaa na mama yake.
Hata
Hiyo ni vizuri. Mm.
ikiwa huyu msichana yako ako na shida,
Mm.
penye Mungu atamuongoza muweze kupata mahali, si wanaweza kukaa na huyu msichana yake.
Mm. Mm. Hiyo ni mzuri. Sasa ile kitu iko hatujui yako wapi, so tungekuwa na ile uwezo ya kumpata ama kujua mahali anaweza kuwa anapatikana, ingetusaidia sisi tuende au tumwambie mama yako ndio huyu, waone vile wanaweza saidika wakiwa na yeye wawili. Yeye ndio anafaa kumchunga sasa, unaona, yeye ndio anafaa kuangalia mama yake. So mam, unasema huyu msichana wako alitoka nyumbani lini?
Amekaa sana.
Imekaa sana. Na alikuwa anafanya kazi gani?
Nikimuuliza anaanza kunitusi.
Ukimuuliza ile kazi anafanya anaanza kukutusi. So wakati alikuwa ametoka, alikuwa ameenda side gani? Unaweza jua mahali kwenye tunaweza mpata?
Hapo sijui.
Hmm?
Sijui pengine waangalie laini hii ama laini hii.
Mm.
Sijui anatapata waonekana.
Mm. So wakati ulikuwa unamuuliza ile kazi anafanya anakutusi, kuja tu huku, kuja usimame huku.
Choka.
Ananitusi.
Mm. Anakutusi tu. Hey.
DCI, tukiendelea ningetaka niweze kuelewa huyu mzee wako alikuwa anaitwa nani, what happened,
Mm. Mm.
ni nini ilifanya awekwe ndani?
Fitina ya watu.
Hmm?
Fitina ya watu.
Au fitina ya watu. So nikuulize, alikuwa anaitwa nani?
Mzee wangu
Hmm?
alikuwa anaitwa Muthui.
Hmm?
Muthui.
Murui.
Muthui.
Muthui. Alikuwa anaitwa Muthui.
Oh.
Muthui nani? Kwani ukumbuki mzee wako alikuwa anaitwaje? Ama uendagi kumtembelea?
Weni wewe mamu, na ninasikianga ukiita nini bwana yako nini Tony, kwani wewe umesahau na bwana yako?
Ati anaitwa nani?
Anaitwa Muthui Tony. Tony Muthui. Najua saa zingine akili yangu inaruka, inarukanga hivyo nasahaulikanga. Akili yangu inarukanga.
Eh, anaitwa Tony Muthiu.
Unajipata umesahau.
Umesahau?
Sawa.
Mm. Oh.
Na
Mm.
DCI, sidhiki pia utafuatilia hiyo maneno uweze kujua.
Eh. Eh, hiyo tutaangalia.
Alipelekwa jela gani?
Kamiti.
Kamiti gani?
Laini ya Nairobi.
Nairobi. Nairobi wapi? Ama hujui? Hujaienda?
Amesema kamiti.
Au Kamiti, kuna Kamiti?
Hapo sijui ni pande gani.
Eh?
Ni Nairobi nikiambiwa, nikisema nionyeshwe ninapichwa.
Industrial area ama wapi?
Oh, inafichwa. Oh.
Hujaienda kumuona tangu awekwe ndani?
Sijaienda. Nikiuliza nikisema nipelekwe ninapichwa.
Unafichwa. Oh.
Anasema hataki.
Mm.
Okay.
Okay. Tutajua hiyo, tutajua sasa. Jina yake nikipata msichana wake ndiye anaweza akatupea details za kila kitu.
Unaona mama yake hapa labda kulingana na ile shida amepitia anasahau.
Ile pressure.
Si uongo hivyo vile anasema labda anaweza kuwa anasahau na hatuwezi blame for that. So maybe msichana wake kama tunaweza saidika, Kama tunaweza weza kupata yani mama yake ya huyo msichana wake anaweza akatusaidia na more information kuhusu baba yake, ndio tufuatilie tuone hiyo kesi ilikuwa ni kesi aina gani na wamefika wapi na hiyo kesi.
Ni kweli.
Ndio kama inawezekana ni ile tu ya kunini, tuone kama tunaweza saidia, tutasaidia, sababu saidia watu kama bado uko na nafasi. Kama kuna ile nini pale, hiyo nini labda alikuwa amefungwa miaka fulani, ikiisha ni sawa, na kama bado utajua vile tutamsaidia arudi kwa familia yake, that is ikiwezekana, kwa sababu sahii hatujui ni nini aliwekwa huku juu ya nini, alifanya kosa gani, nini alikuwa ameandikiwa pale. Na hiyo nitamsaidia kuangalia nikirudi Nairobi nijue ni wapi. That is after nimepata huyo msichana aniambie iko hivi, jua msichana anaweza kuwa kuna fununu. Yes.
Yeah, true. So pia ningetaka niweze kuuliza Madam Sela maybe maswali kidogo. Ni vile tu mimi si Mkamba, ningeongea Kiukamba. Wasiata. Wasiata.
Iwachata.
Wasiata. Hiyo ni kusema nini? Wasiata.
Unasema nini?
Oh, wasiata ũraiga atĩa?
Uraiga atia?
Okay.
Oraiga atia.
Nikuulize, umekuwa ukisurvive aje hapa mtaani hapa hivi?
Kwa sababu
Yaani umekuwa ukifanya kazi gani?
kazi ni kurokota kuni.
Kurokota kuni. Kuokota kuni. Unaenda kuuza. Umekuwa ukilala wapi?
Kulala pahali kwa kichaka.
Pale tulikupata hapo ndo umekuwa ukilala.
Mahali ulinipata huko. Tulikuwa tunalala na mchana wangu. Tulikuwa nalala huko.
Na si umesema msichana wako hamjapatana kwa muda?
Tumekaa.
Ama ni kabla aende? Alienda lini?
Ni sawa. Alienda hiyo mwezi ingine.
Mama, na nikuulize. Huyu msichana tukitaka kumuona, kuna best yake maybe unajua walikuwa wanatembea na yeye huko. Maybe tunaweza enda tumpate. Ama mama, hebu soka kidogo, unajua tunajaribu kutafuta vile tunaweza pata huyu mwanamke. Kuna rafiki yake maybe unajua walikuwa wanatembea na yeye, ama wewe pia huyo msichana wake. Ama mko na namba yake tumpigie.
Huyu msichana saa ingine panakuanga na msichana mwingine anakuanga anatembea na yeye.
Unajua huyo msichana?
Huyo msichana unamjua?
Namjua.
So unajua mahali tunaweza pata huyo msichana?
Saa hii. Saa hii naweza kumpata tu.
Oh. Huyo anakuanga rafiki yake.
Anakuanga rafiki yake.
Naona ni vizuri senior. Unajua kuna vile Mungu anapanga mambo yake. Juu nataka kushukuru Mungu kwa kuleta huyu mama yangu hapa. Huyu mama yangu pengine ako na hiyo nini anasahau, yaani hawezi kumbuka hiyo nini. Mungu akatuonyesha huyu ndiye atakuja kufanya nini?
Kaleta kutusaidia.
Kutusaidia. Unaona?
Ni stress lakini zitaisha.
Na itaisha, utabaki tu, utarudi tu normal. So naona ile the best thing ya kufanya ni kutafuta huyu mama tupeleke kwenye huyo msichana na nini, yani tuna mahali tunaweza mpata huyo rafiki yake, tumhojioji kama anajua huyo msichana tunatafuta, kama anaweza jua kwenye yako, labda huenda ikawa alipata bwana, alipata jiko.
Itakuwa sawa.
Unaona?
True.
Ndio tujue mama yake hakikisha ako sawa.
Nako sawa.
Hiyo tu, hakuna kitu kingine.
DCI, kulingana na maybe na maswali ningetaka niulize upande wa security. Huyu mama hakuna vile tunaweza msaidia shamba yake iweze kumrejea.
Ama unaweza ukasemaje?
Hiyo shamba kurudi, sitakudanganya,
Itakaa.
hata isikukaa inaweza kosa kurudi, kwa sababu zile documents wale majamaa wakina Bravo walikuwa wametumia ile njia ya huyu mama, ama unaweza kuta yule mzee ndiye alisign hiyo kitu before afanye nini, apelekwe pale kwa jela, unaona? So unakuta hawa kwao ni kuuza, waliuza. So nasikia hiyo, senior.
Nasikia vizuri ndugu yangu.
So hiyo shamba kurudi inaweza kuwa ngumu
Okay.
na itakuwa ngumu in this line. Kitu ya kwanza, unaweza kuta wale hao watu walikuwa wamefanya ukora, wakachukua hawa wakasaini hiyo document before waende wapi, before yule mzee kupelekwa huko, unaona, huyo mzee kupelekwa jela. So utakuta pale kwa ile documents za kuuza shamba zenye ziko inaonyesha kwamba sio wakina Bravo waliuza hiyo shamba, ni hawa walifanya nini, waliuza, and sign zao ziko hapo. Ni vile labda mama hawezi kumbuka, huenda ikawa kitu kama hiyo ilikuwa imefanyika. So hiyo itakuwa ngumu sana hiyo shamba kufanya nini, kurudi.
Kurudi.
Namba 2, ile yenye nitakwambia, hata ikiwezekana unaweza zima hiyo mic yako ama unizimie hii,
Oh, nizime hiyo.
sababu unajua kuna zile vitu lazima inatakikana tuongee.
Iko sawa.
Umezima hadi hiyo?
Eh, nimezima.
Okay, ndio nakuwa nakwambia hivi,
Umezima kamera? Sawa.
ndio nakwambia hivi, Inatakikana tuangalie hii maneno, unaona, kuangalia hii maneno. Njia namba 2 nakwambia, the moment hiyo shamba hata kama ilikuwa hawa wamesign ama whichever way walikuwa wametumia hiyo shamba kuuzwa, Bravo pale kotini bado ako na nini mingi sana, unaona, na the more zinaongezeka, kwa sababu hii ikikuja hii wataanza kufuatilia hii vizuri sana, hata kama hawa walikuwa pale na nini na nini na nini.
Mashtaka.
Unajua mambo na shamba haikuangi rahisi, na ikienda hivyo, nakwambia, nimekwambia saa hii huyu jamaa anaenda kufungwa, naenda kufungwa kabisa.
Paul,
Yes,
tukiamua ni kufuata hiyo njia.
the moment nitaanza kufuatilia hiyo shamba hapo, kwa sababu tutakuwa tunataka haki ifanye nini,
Tendeke.
anaenda kufungwa milele, hata kama hawa saini yao iko pale au hakuna vile utamtetea, unaona. So the moment tunarudi pale hiyo shamba nini na nini, zile documents zimeenda pale, so mambo na Paul kurudi aliseme sijui ametoka na bona amefanya nini, sahau, kwa sababu najua ni nini naongelea, unaona. So kama unataka kumsaidia na kusaidia huyu, tusaidie hao watu wote in such a way that hakuna mtu mwingine atabaki kama anaumia, kwa sababu hatuwezi sema tunahofia yule kufungwa na huyu aendelee kuteseka, unaona. Ama tuseme ule ateseke pale na huyu afanye nini, asaidike.
Asaidike. Tutakuwa tunafanya kulingana na mapenzi ya Mungu.
Itabidi tuangalie sisi wote vile tutasaidia hawa watu wawili, kwa sababu sisi hizo vitu zikifanyika sisi hatukuweko, but now they have come into our life, unaona. So tunafaa tufanye nini? Tuone vile tunasaidia watu. The moment nitaanza kufuatilia hiyo kesi niende pale, kwa sababu obviously naweza fanya hivyo, unaona, naenda nifanye hivyo, sababu hata huyo mtu mwenye alikuwa amenunua hiyo shamba, hizo document na nini na nini, tufanye verification ya kila kitu, but mwishowe inaenda kufunga huyo Bravo. Si aliadmit ni wao waliuza, si ni hivyo? So hata ukipata nini pale watapata si hata kuitishwa, hata itishwa pesa atafungwa, unaona.
Ama itishwe pesa mingi.
Na ulisikia kuna zile zingine mbili, wale wakisikia hii kesi inaendelea pale, wajua wale pia wataleta nini, Wataleta hizo kesi zingine. Mtu kufa kutenda dhambi sio nini, lakini sasa if you are capable ya kusaidia huyo mtu in the right way, inatakana ufanye nini?
Msaidie.
Umsaidie in the right way, usiache mwingine akiwa anafanya nini, akiwa analia. Sijui kama hivyo nimeongea, umesikia nikiongea vibaya ama nini na nini, but that's the reality.
Director, washa kamera. I think iko sawa.
Unaona?
So I think DCI, kulingana na vile umesema, mi nimeelewa kwa sababu ya Paul, sababu maybe ingekuwa ni another character that pale, maybe tungetumia haki.
Ah, ah. Let me correct you before you umalize hiyo. Kwa kutumia haki inatakana unafanyia kila mtu. Don't do it to favor someone. But huyu jamaa kuna ile history yake tumekuwa tukiona huyu ni yule mtu ambaye watu wamekuwa wakilia juu yake. Unaona? And I had all the power and the chance ya kumuondoa kwa hii dunia, but Mungu hakukubali hiyo ifanyike,
Mungu akakataa.
akakataa two times.
True.
So meaning labda kuna ile mtu, ile kitu yenye mtu anapanga huyo jamaa kuja afanye, ama wacha nikwambie, unaona kama sasa hivi vile tunaongea, najua watu wengi wamejifunza mambo mengi ya kwamba kuna ile kitu Mungu hawezi kufanya. Hata uwe unatenda dhambi kiasi gani, Mungu anaweza kufanya uwe mfuasi wake.
Uwe mfalme wake.
Unaona? Na kama kuna wale wanaona kama huyu mtu kama huyu sahihi ameokoka na ile alikuwa anafanya, labda kuna yule mtoto wake mwenye labda ni mwizi au anafanya nini na nini, anajua kuna siku moja tu huyu mtoto wangu atakuja kufanya nini, kurekebika na atakuwa anafanya ile mapenzi ya Mungu.
Rekebika. Mambo mazuri.
Unaona? So hatutasema ati juu ni yeye sasa, ingekuwa ni mtu mwingine tungefanya hivi na hivi. So hata kama ingekuwa ni mtu mwingine tungeangalia ile njia ya kumsaidia, but tumsaidie in the right way. Unaona?
Yes.
Hivyo tu. Kwa sababu si bado sahii ndio bado unaanza familia, haujui wewe watoto wako wenye utawazaa watafanya nini, watalanda kwa mkono ya kina nani.
Kweli.
Unaona? Lakini ukianza kufanya ile mambo ingine 1 2 3 hapa kufanya sijui nini na nini, sisi ni binadamu. Ukiongea na mwenzako nisaidie hivi na hivi na hivi, kama ni it is right, msaidie. Unaona?
So according to you DCI, nimesikia kwanza umesisitiza sana ukasema ndio tuweze kusaidika ama kupata more information ni kama hatuwezi tukaipata kwa huyu mama. Ni kweli? Na hiyo ni kumaanisha umesema it is good tutafute ule msichana, ni yeye ataweza maybe kueleza kuliko mama, kwa sababu tunaelewa mama saa hii ako na stress, na pia ukimwangalia vizuri kwa ule mtu mjanja anaweza akajua hata depression ilikuwa karibu kumuingia.
Kweli. Kweli.
Jua watu si wengi wanaelewa mambo na depression and stress. But mom, mimi nataka nikuahidi things will be okay. Usimame imara, ule Mungu naomba uendelee kuomba kabisa. Don't give up. Kwa sababu maana ya kutumwa hapa ni Mungu. Tunataka nguvu zake ziweze kujionyesha. Yeye ndiye anajua kwa nini alitutuma hapa. Si kitu tutakwambia tu ni utulie. Ukihisi njaa, usiogope kuambia anaitwa Mr. Frederick na mimi naitwa Mr. Dave. Usiogope kuniambia unasikia njaa. Unaona? Usiogope kumwambia unasikia kiu ya maji. Sawa? Na hii maneno tutaweza kukusaidia pale sisi tutaweza. Ni kweli? So kwa saa hii DCI nimesikia umesema ya kwamba ni poa tutafute ule mtoto wake ndio tuweze kuelewa hii mambo yote haswa ni nini ili happen.
Ni kweli. Na huyo mama amesema najua rafiki yake mwenye anaweza labda tueleze kwenye yako na nini na nini, vitu kama hizo.
Hii.
Yeah.
Sasa nikuulize mami, songa kidogo. Mara yako ya mwisho kuona msichana wake ilikuwa lini?
Niko nimekaa
Kwa muda gani?
kama miezi 4 hivi.
4 months.
Lakini rafiki yake unamuonanga.
Rafiki yake namuonanga.
Rafiki yake unamuonanga huko ama wapi?
Namuonanga. Rafiki yake namuonanga pande ile hivi.
Ni mbali na hapa? Ni mbali?
Sio sana.
So ni pahali tunaweza tumia gari ama tuktuk ama duthi.
Ni penye tunaweza tumia,
Ama tunaweza tembea.
Tunaweza tembea.
Okay. So I think DCI itabidi tufanye hivyo. Unamisi mtoto wako?
Namumisi.
Muongeleshe pale kwa kamera. Najua atakuona. Shika. Shika hii. Naitwa Mike. Ama nikuweke hapa. Muongeleshe. Msalimie pale.
Nimsalimie.
Ataona hii video.
Nimsalimie.
Msalimie.
Salamu tu.
Umwambie kitu tamu pale.
Mwambie arudi nyumbani.
Mtoto wangu. Mtoto wangu. Mtoto wangu.
Si umsalimie.
Msalimie. Anakusikia, msalimie.
Anakusikia.
Mtoto wangu. Habari yako?
Mwambie uko aje.
Mtoto wangu. Kwani kwa nini ongei? Mtoto wangu.
Najua atakusikia.
Mtoto wangu.
Umuite kwa jina yake. Aelewe.
Mwite Redia. Ama anaitwa nani? Judy.
Judy.
Mtoto wangu. Judy. Judy. Judy.
Atakusikia, ataitika wakati ataona hiyo video.
Wakati ataona video
Wakati ataona video ataitika.
Muombe pahali penye yako mami, muombe. Muombe mtoto wako pahali penye yako. Unajua unampenda.
Ai.
Unajua jana wakati tulimpata nilisikia tu alilia tu akisema mtoto wangu, mtoto wangu. So ni kumaanisha anamisi mtoto wake sana. Hebu kwanza muombe pale.
Nakuja kwanza.
Kuja kwanza.
Mtoto wangu.
Akuje kwanza. Sawa.
Yes, I love this. I love this.
Okay.
Thank you so much. Thank you so much, DCI. Umesema ni mbali na hapa?
Sio mbali.
So tunaweza tembea. So sioni lingine tu ya tupige kona kidogo. Tuone kama tutasaidika kwa kupata huyo mbeste.
Ni kweli.
Sawa sawa.
Okay. Chukua nini yako twende. Chukua bag yako.
Iko na vitu za nini hapo? Ama ni maembe iko hapa?
Ningua tu iko.
TV with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak